Makala mbalimbali za kusisimua ni Fadhaget TV.
Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV bora kabisa, leo tena kwenye makala nyingine tamu na nzuri ambayo itakufunza fahamu kwa undani historia ya Idi Amini Dada. Idi Amini Dada alizaliwa mwaka 1923 na alifariki mwaka wa 8 2003. Alikuwa rais wa tatu wa Uganda. Alitawala mwaka 1971 mpaka mwaka 1977. Amini alijiunga na jeshi la kikoloni la Mwingereza likitumikia Kenya na Uganda. Amini alipanda haraka ngazi kufika cheo cha umeja. Wakati huo baada ya uhuru ikijulikana kama jeshi la Uganda. Alikuwa kamanda kabla ya kufanya mapinduzi mwaka 1971 na kumpindua Milton Obote. Baadaye alijipandisha cheo na kuwa Field Marshal akiwa rais. Idi Amini hakuwahi kuandika kitabu cha historia yake wala hakuwahi kumruhusu mwandishi yoyote kuandika habari ya maisha yake. Hii inamaanisha kuwa uhakika ni lini na ni wapi alizaliwa. Maandishi mengi kuhusu Amini yanaeleza alizaliwa Koboko au Kampala mnamo mwaka 1925. Habari nyingine zisizo na uhakika zieleza Amini alizaliwa mwaka 1923 na nyingine pia zilisema mwaka 1928. Mtoto wa Amini aitwaye Hussein anasema baba yake alizaliwa Kampala mnamo mwaka 1928. Fredi Guweddeko wa Makerere University anasema Idi Amini ni mtoto wa Adres Nyabire aliyeishi kati ya miaka 1889 mpaka 1976. Nyabire ni mmoja wa makabila la Kwakwa ambalo lilibadili dini kutoka Ukatoliki na kwenda Uislamu mwaka 1910 na kubadili jina kuwa Amini Dada. Yeye mwenyewe alikuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa. Mpenzi mtazamaji, twende sambamba ili uweze kupata historia ya Idi Amini Dada. Idi Amini alitengwa na malezi ya baba akiwa mdogo. Idi Amini alikuwa na mama yake katika kijiji kwa shughuli za kilimo kaskazini magharibi mwa Uganda. Guweddeko anasema mama yake Idi Amini aliitwa Asa Atae. Alizaliwa mwaka 1904 na alifariki mwaka 1970 na alikuwa mganga wa kienyeji aliyewatibu familia ya kifalme ya Buganda kati ya wateja wake. Idi Amini alijiunga na shule ya Kiislamu ya Bombo mwaka 1941. Aliacha shule akiwa na elimu ya darasa la 4 kwa elimu ya Mwingereza. Ni alifanya vibarua kabla ya kujiunga na jeshi la Mwingereza na kuwa ofisa wa jeshi. Idi Amini alijiunga na jeshi la Mwingereza la King's African Rifles KAL mwaka 1946 kama msaidizi wa mpishi. Baadaye alidai mwenyewe kuwa alilazimishwa kujiunga jeshini wakati wa vita kuu ya pili ya dunia World War II, na aliwahi kupelekwa Burma aliyehamasishwa Kenya kwa mafunzo maalum ya mwaka 1947 na alikuwa sehemu ya kikosi cha 21 cha Katarion Gigli Kenya mpaka mwaka 1949. Mwaka huo kikosi chake kilikwenda kupigania Kenya zaidi ya Wasomali na vita ya Shafta mwaka 1952. Brigedia yake ilipigana dhidi ya Mau Mau wa Kenya na alipandishwa cheo kuwa koplo mwaka 1953. Na mnamo mwaka 1959 Amini alipewa cheo cha afande afisa mteule, warrant officer. Hiki kilikuwa cheo cha juu zaidi kwa askari mweusi wa Kiafrika katika jeshi la mkoloni Mwingereza wakati huo. Idi Amini alirudi Uganda mwaka huo huo na mwaka 1961 alipewa cheo cha lieutenant na kuwa mmoja kati ya Waganda wawili kuwa maofisa maalum, commissioner officer. Alipangiwa kusuluhisha mapigano ya Karamojong na kabila la Turkana la Kenya iliyohusu ng'ombe. Kufuatia uhuru wa Uganda kutoka kwa Mwingereza, Amini alipandishwa cheo na kuwa kapteni na mwaka 1963 kuwa meja. Aliteuliwa kuwa afisa wa pili wa majeshi ya Uganda mwaka 1970. Mpenzi mtazamaji, Idi Amini alikuwa mwanamichezo mzuri sana wa enzi zake kote katika jeshi la Mwingereza na jeshi la Uganda, akiwa na urefu wa sentimita 193 au futi 6 na inchi 4 na tambo lililojaa. Hivi vilimfanya kuwa nyota katika michezo. Alikuwa mwanamasumbwi wa uzito wa juu, mwogeleaji, pia alicheza rugby kwa uwezo wa hali ya juu katika miaka ya 1950. Katika miaka ya 1950 alichezea Naili LFC.
Usemi wa mjini kuwa alichaguliwa kama mchezaji wa ziada. Na katika michezo ya Afrika Mashariki kwenye mechi dhidi ya British Lions, Amini hata hivyo hakutokea kwenye picha za mchezo huo wala jina lake halikuwa kwenye orodha ya wachezaji. Na kutokana na maongezi na maaskari wenzake wa kizungu, Amini alianza kujenga ushabiki wa timu ya mpira ya Hyens. Ushabiki huo uliendelea maisha yake yote. Na mwaka 1965 Waziri Mkuu Milton Obote na Amini walishutumiwa katika mpango wa kuingiza meno ya tembo na dhahabu nchini Uganda kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mpango huo ambao General Nicholas Olenga na rafiki wa aliyekuwa kiongozi wa serikali ya Kongo Patrick Lumumba alikuwa mmojawapo wa washiriki ili kusaidia majeshi ya upinzani dhidi ya serikali ya Kongo kwa siri kufanya biashara ya dhahabu na meno ya tembo, kubadilishana na silaha, na mpangaji mkuu wa mpango huu akiwa ni Amini kwa Uganda. Bunge la Uganda lilidai utafiti ufanyike dhidi ya shutuma hizi. Mwaka 1966 Obote alifuta sherehe za kiraisi zilizofanywa na Mfalme Kabaka Mutesa wa pili wa Buganda na kujitangaza kuwa yeye mwenyewe ni rais na kumtangaza Amini kuwa ni kiongozi wa majeshi. Idi Amini aliongoza mapigano dhidi ya jumba la kifalme la Kabaka na kumfanya Kabaka na familia yake kukimbilia hifadhi ya ukimbizi nchini Uingereza ambako aliishi mpaka mauti yanamkuta mwaka 1961. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget, twende sambamba ili uweze kupata historia nzuri kabisa inayomhusu Idi Amini Dada. Idi Amini alianza kuingiza watu wa kabila lake la Kwakwa na Rugabara kutoka kusini mwa Sudani na makabila mengine kutoka magharibi mwa eneo hilo la Nile linalopakana na South Sudan. Watu wa Sudani ya Kusini walihamia Uganda tangia karne ya 20, walikuja kujiunga na jeshi la mkoloni. Jeshi la Idi Amini lilijaa watu wa Sudani ya Kusini na wengi wao waliishi katika nchi hizo zote mbili. Milton Obote ndiye alikuwa rais wa pili wa Uganda ambaye alipinduliwa na Idi Amini Dada mnamo mwaka 1971. Ugomvi kati ya Obote na Amini ulianza baada ya Amini kuwa na nguvu kubwa jeshini kutokana na kuajiriwa na watu wa kabila lake. Hii pia ilisaidia ama kusaidia majeshi ya waasi wa serikali ya Sudani ya Kusini pia kufanya jaribio la kumuua Obote mwaka 1969. Na Oktoba 1970 Obote alichukua madaraka makubwa jeshini na kumpunguzia Amini nguvu aliyoanza kuifurahia jeshini kwa miezi michache. Mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV, na hiyo ndiyo makala yetu fupi na tamu ambayo ni historia fupi ya Idi Amini Dada aliyekuwa rais wa tatu wa Uganda mpaka alipofikiwa na umauti. Na kama bado haujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uweze kupata vipindi vyote vipya na ambavyo vilivyopita. Bye bye. Makala hii inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.